Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru tena kwa neema kama hii ya afya aliyotuwafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa sana tukaweza kukusanyika mahala kama hapa ili kuitekeleza faradhi kama hii. Ni faradhi tukufu katika mwezi kama hunu, mwezi mtukufu. Tumeingia katika miezi mitakatifu, ashhuril hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba miezi yeye ambao kwamba aitambua ni miezi 12. Kuanzia aumbe mbingu na ardhi miezi ni 12. Katika hii miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu, ni miezi imetofautishwa na miezi mingine. Jiambie wewe Muislamu ambao kwamba huelewi kwamba kuna miezi mitakatifu, kuna miezi imetofautishwa na miezi mingine, bali wewe waelewa miezi ambayo kwamba haijulikani katika Uislamu na waiwekea hisabu na ukaifuatilia na tarehe yake. Lakini miezi kama hii, miezi mitakatifu ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, wewe hata kwa la ta'ba'u bihi, la ta'ba'u biha, hata huijali. Hii ni moja katika udhaifu tulionao sisi Waislamu, kutotofautisha hii miezi. Mwenyezi Mungu akatuambia minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi kuna miezi minne mitakatifu. Ana ujumbe atakakutupa katika miezi minne mitakatifu. Miezi kama hini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliifafanua akasema, thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Dhulqa'da au Dhulqa'da, yote ni sawa sawa, wa Dhulhijja wa Muharram, hii miezi mitatu imefuatana. Wa wahidun fard, na mmoja umejipwekesha uko peke yake. Rajab Mudhar ni mwezi wa Rajabu. Hii ni miezi minne imetofautishwa na miezi mingine, na kuna ombi limeombwa katika miezi minne kama hini, ambalo ombi kama hilo liliombwa ala wajhi al-umumi katika miezi yote, lakini ala wajhi al-khusus Mwenyezi Mungu akataka hasa miezi minne kama hini tusifanye jambo kama hili, akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi kama hiyo nafsi zenu. Miezi mitakatifu, miezi hii hata wakati wa jahilia, wakati kabla haujaja Uislamu, Waarabu walikiitukuza miezi kama hii. Ikiwa watu walikuwa wana vita, walikuwa hawapigani. Ikiingia miezi kama hii, kisha kuingia mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, hakusikiwi vita kabisa. Watu wakiwa na ugomvi, ikiingia miezi kama hii husuluhisha ule ugomvi wao. Watu wakiwa na tashwishi jambo lolote, miezi kama hii ikifikia husimamisha kila jambo baya katika miezi kama hii kwa kuitukuza tu, na hawana Uislamu, hawana imani, hawajateremshiwa Qur'ani. Je, sisi ummat Muhammad, je, sisi tulioambiwa haswa na tukatakiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu. Hakuna kitu kibaya kama dhulma, na dhulma mbaya ni shirki, na dhulma huzidi kuwa mbaya kila ikikaribiana na wewe. Muislamu kumdhulumu binadamu yoyote ni vibaya, haitakiwi. Ittaqu dhulma, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama.
Dhulma, ukimdhulumu mtu hapa hukusababishia uwe na magiza katika kaburi lako, hukusababishia uwe na giza siku ya akhira. Watu siku ambao kwamba watakuwa wakitembea na mwangaza, wewe utakuwa huoni. Na watu ushangaa ukasikia, vipi mtu mwenzako anamwangaza wewe ukawa huoni? Leo twajua kuna miwani usiku ukivaa, ule alovaa yeye huweza kuona kwenye giza. Asovaa miwani kama ile, umwambie angalia wale watu fulani au ule mnyama fulani, ukamwambia mbona mimi simuoni? Tatizo si kuwa hayuko, tatizo kifaa uliokuwa nacho wewe yeye hana. Ikiwa hichi ni kifaa cha kuundwa na binadamu tu, basi ujue mwangaza wa Mwenyezi Mungu pia utakuwa namna hiyo hiyo, mpaka watakuwa wakiwaambia undhuruna nakhtabis min nurikum, tusubirini na sisi tupate kufuata mwangaza wenu. Qila rji'u waraakum, rudini tena duniani. Nyi duniani mliambiwa msidhulumu. Kudhulumu ni giza, kumdhulumu mtu yoyote haifai, hata asokuwa Muislamu haifai kumdhulumu. Kwa hiyo dhulma kwa yoyote haifai, na dhulma ikiwa imekurubia kwako wewe huwa ni kubwa zaidi. Kumdhulumu Muislamu wa kawaida ni dhulma, lakini ukimdhulumu jamaa yako dhulma huzidi kuwa kubwa, kwa sababu kuna na ujamaa. Ukimdhulumu akribaaka huzidi kuwa kubwa. Kumdhulumu ndugu yako si kama kumdhulumu babako, kumdhulumu babako si kama kumdhulumu mamako, kumdhulumu mamako si kama kuidhulumu wewe mwenyewe. Kuidhulumu wewe mwenyewe ndio dhulma kubwa zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, hata nafsi zenu msizidhulumu, mukafanya mambo ambayo kwamba hayatakiwi, mukajifanyia mambo ambayo kwamba hayaruhusiwi. Wangapi hujidhulumu nafsi zao na hawajui kwamba wao hujidhulumu? Wewe kutosoma dini yako ya Uislamu kutoijua ni dhulma. Wewe kutomsimamia mke wako kuijua dini yake ni dhulma. Wewe kutowasimamia watoto wako kuijua dini yao ni dhulma. Wewe kutokuwa na hamu na dini yako ni dhulma. Wewe kuteta na wenzako ni dhulma. Wewe kutetanisha, kukosanisha, kuwafarakanisha wenzako ni dhulma. Dhulma yula dhulma, fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama. Kwa hiyo hatutakiwi tudhulumu kabisa katika miezi kama hini. Kwa hiyo miezi kama hini ni miezi ambayo kwamba Waislamu watakiwa waitukuze zaidi kuliko miezi mingine kwa kufanya mambo mazuri zaidi. Mada nilikuwa tukiendelea nayo ni mada kuhusu neema al-amn au al-aman wa salama, amani na usalama katika Uislamu, na tukaelezea kuna tofauti usalama na amani. Tukielezea Kiswahili waona ni sawa sawa, lakini usalama ni kuwa wewe waweza, mtu aweza kuishi mwaka mzima akaishi salama, lakini hakuishi katika amani. Kivipi? Hakuwa mgonjwa, hakuudhiwa, hakupokonywa, hakunyanyaswa, lakini ameishi na uoga. Nsasa nsasa nsasa, tutamwambia huyu ameishi salama, lakini hakuishi na amani. Salama ni kitu kingine na amani ni kitu kingine, na hakuna kitu muhimu kama amani. Na ndio ukaona aya tuliyoisoma siku ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sisi tuabudu alituambia falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi, man asbaha aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yawmi faqad hiza lahu dunya bihadhafiriha. Yule atakayekuamka asubuhi, akiamka yeye akajikuta muafan fi jasadi, mwili wake hauna matatizo yoyote. Hakuna kitu muhimu kama afya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia haijateremshwa baada ya yaqini kutoka mbinguni kama afya. Hakuna neema baada ya kuwa na yaqini kama afya. Afya ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku alikiomba, Allahumma inni as'aluka al-afia wal afwa wal muafata daima fi dini wad dunya wal akhirah. Kila asubuhi akiomba na akituambia sallallahu al-afia, sallallahu al-afia, sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu afia, kwa sababu hakuna kitu kimeteremka kutoka mbinguni baada ya yaqini kama neema kubwa, baada ya yaqini kama afia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man asbaha muafan fi jasadi, yoyote atakayekuamka akawa muafan, kiwiliwili chake hakina matatizo yoyote, hana maradhi, hashtakii jambo, aminan fi sirbi, ameaminika yeye kwa jamaa zake, ameaminika maskani yake, ameaminika njia yake, ameaminika mji wake. Indahu qutu yaumi, una chakula cha kuweza kula kwa siku moja tu. Faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa dunia na kwato zake. Ni kinaya, yani umempa mtu mbuzi na kwato zake. Unajua zile kwato, yani umempa mbuzi mzima, yani wewe ndio umeimiliki dunia yote kwa ajili ya kupata neema ya kuaminika. Barabara yako imeaminika, maskani yako, sehemu unaokaa umeaminika, huogopi. Leo angalia wangapi hawana raha, mageti kila mahala. Imekuwa geti la nyumbani halitoshi, mpaka geti la kuingilia mtaani. Aminan fi sirbi, ameaminika maskani yake, ameaminika nyumba yake, ameaminika njia yake, ameaminika nyumba yake, ameaminika mji wake, ameaminika nchi yake. Tuangalie neema tulionayo sisi. Wenzetu wamekuwa waogopa kuingia misikitini, hawajui ni saa ngapi litateremka bomu, ni saa ngapi watashambuliwa na mauti bila kujijua. Ni ngapi nafsi ambazo kwamba zamwambia Mwenyezi Mungu bi ayi dhanbin qutilat, hazijui hata kwa makosa gani zimeuawa. Shtukia tu yeye kwa akhira ameshambuliwa na mabomu. Waislamu wote katika mila moja. Leo neema kama hii ni alhamdulillah. Umekuwa wewe watoka kwenda msikitini, huogopi lolote, hata ukisikia kitu hubabaiki. Wenzetu wakisikia chupa ya maji tu imekanyagwa na gari, wote walala chini, waiona mzinga tayari, wasema sijui hicho kimelepuka huko, kingine chaja hapa. Kwa hiyo hii ni neema kubwa, tunataka tuishukuru na tunataka tuisambaze, nataka tuielezee kila mahala. Indahu qutu yaumi, baada ya kuwa amepata amani, usiwe na chakula cha mwezi, chakula cha siku tu. Mtume swalla sallam akwambia fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama amepewa dunia yani ufalme wa ulimwenguni umepewa wewe. Lakini je, twakumbuka neema kama hini? Na neema isipokumbukwa na neema isiposhukuriwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huibadilisha ikawa nekma. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atupigia mfano, atuambia wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Atupigia mfano wa kitongoji kilikuwa kimeaminika, mutmainna, kina utulivu kama tuliokuwa nao sisi, alhamdulillah. Mtu aweza kufanya jambo kwa makini. Yatiha rizquha ragada, riziki humuilia tena riziki nono nono. Min kulli makanin, atakaye kuleta riziki kutoka China ahlan wa sahlan, atakaye kuleta kutoka Dubai ahlan wa sahlan, atakaye kuleta UK ahlan wa sahlan, kila sehemu hujakatazwa kuleta kutoka sehemu yoyote, wewe lete tu. Rizquha min kulli makanin. Fakafarat bi an'amillah, mwishowe wakakanusha ile neema waliopewa na Mwenyezi Mungu. Na katika kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu ni kukanusha mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyataka tuyaweke. Mwenyezi Mungu ataka watu wawe na umoja, wewe wataka kutangamanisha watu. Mwenyezi Mungu ataka watu wapendane, wewe wafanya watu watukiane. Angalia kama hali ya leo, masikitiko, watu jamii moja, watu familia moja, Watu dini moja wamekuwa hata hawezi kusalimiana, sababu ati ule uko chama kadhaa na ule uko chama kadhaa, wewe huko chama changu, mimi na wewe pamba na moto. Na kukatoka watu kwa jina la Waislamu wakataka kuzungumza kwa bendera ya Uislamu, kutaka kupambanua watu, kuhimiza watu kwenye zama ambao wajua zama kama hizi ndio zipambanuazo watu. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, humpambanua baina mume na mke wakaweka kando, baina ndugu na ndugu, baina mzazi na mwana. Hizi zama ndo zitaleta tofauti. Tukasahau kwamba sisi chama chetu kile kutukusanya, innamal mu'minuna ikhwa, alotuumba atuambia nyinyi ni ndugu, nyinyi ni ndugu. Kwa nini aje ambaye hakutuumba atuoneshe kwamba yule si wewe, yule si mwenzako, yule si kama wewe, yule hafai kuwa karibu na wewe, yule hufai kutangamana na yeye, yule hufai kumsaidia, yule hufai kumkurubia? Maladhi dahana, lipi yalotupata sisi tukasahau ayatu tutla alaina, aya za Mwenyezi Mungu twasomewa, hatuamini. Angalia hali hii Mwenyezi Mungu aelezea, fakafarat bi an'amillah, wakakanusha neema waliokuwa wamepewa Mwenyezi Mungu, neema ya undugu ya kuwa ni Waislamu. Hatuioni hii ni neema? Hatutosheki kuwa sisi ni Waislamu, kwamba Waislamu almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Mbali kuna undugu wa binadamu, kuna na ndugu wa Uislamu. Mwenyezi Mungu akalisema kubwa la zaidi, akasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, tafuteni lenye kuwasuluhisha. Leo si twatafuta lenye kutupambanua. Mwenyezi Mungu atuambia tafuteni lenye kuusuluhisha huo undugu. Waja nyinyi ambao kwamba mumevaa vazi la Kiislamu, mwazungumza kwa zama za Kiislamu kama ni kweli za Kiislamu, kutaka kuleta vyama ambavyo kwamba mwajua uhakika, misingi mikubwa ndiyo uhakika, ni kupambanua. Farriq tasud, haifai. Mwenyezi Mungu atuambia natija yake, faadhaqaha Allahu libasa alkhawfi libasa aljui walkhawf. Ule ule Mwenyezi Mungu alotuambia kule, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Baada ya kutuambia sisi tumwabudu, akatuambia neema kubwa mimi niliyowapa nyinyi ni kwamba mimi nawapa chakula na nawaondoshea hofu, hakuna uoga. Sababu nyinyi mnaabudu mimi, na katika ibada ni kutunga undugu, na katika ibada ni kutunga umoja. Leo tukiata umoja, Mwenyezi Mungu atuambia faadhaqahum, Mwenyezi Mungu akawaondesha wao, akawatesa wao, libasa aljui, kuwavesha vazi la ndaa. Leo kila mmoja yualilia uchumi Kenya, hatuoni sababu ni unu huku kutengana. Si twatafuta sababu nini, sababu nini? Sababu tumetengana. Msikiti na msikiti haukubaliani, shekhe na shekhe hawakubaliani, yule ule si katika sisi, yule amwambia yule si katika Waislamu. Wewe alikwambia kwamba ndio Muislamu kweli nani? Kwa nini usimkubali mwendani wako? Imam Shafi, imamu wa zama zake, alikisema maneno haya, ra'yi sawab yahtamilu al-khata wa ra'yu ghairi khata yahtamilu sawab. Maoni yangu ni sawa, lakini yaweza kuwa makosa. Mimi naitakidi ni sawa, lakini yaweza kuwa ni makosa. Na maoni ya mwenzangu mimi nayaona ni makosa, lakini yaweza kuwa ni sawa. Angalia namna kuheshimiana maoni. Kwa nini wewe hutaki kumkubalia mwenzani wako maoni kama ni wahi umeteremshiwa wewe? Natija ndiyo hii, faadhaqahumullah, Mwenyezi Mungu akawaondesha baada ya kukanusha neema, libasa aljui wal khawf. Huku Mwenyezi Mungu atuambia yeye sisi tumwabudu kwa sababu ametupa chakula na ametupa amani. Je, kweli tunao chakula? Matajiri uliliandaa, matajiri uliliandaa, usiulize maskini.
We mpate tajiri yoyote ukae naye dakika moja tu, mashtaka atakao kushtakia wewe utatoka usujudu sida tu shukuri 100 badala moja. Ndiyo hali. Kwa nini? Sababu fakafarat bi an'amillah, tumekufuru lile tangamano aliloliweka Mwenyezi Mungu, ile mipangilio aliyopanga Mwenyezi Mungu tumeiona sio, tukabadilisha. Badalu ni'matallahi kufra, tumeibadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuikubali, kwa kuithamini, kwa kuikuza, tukaikanusha. Sema watu wengine nao kuwa nao ndugu na wao bwana, haina haja, si muhimu. Mwenyezi Mungu akwambia fa aslihu baina akhawaykum, alikutoshi wewe hili? Tafuta ndia ya kusuluhisha, tafuta ndia ya kufanya ule undugu uwe pamoja. Faadhaqahumullahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, kwa yale wanaoyafanya ya kutengamana, ya kubaguana, ya kukatana, ya kutukanana, ya kushambuliana. Na ndiyo hali iliyo leo. Angalie Waislamu kwa Waislamu namna wanavyoshambuliana. Nasikiliza nikwambie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema wail. Wail maana yake ni uwanja wa ndani ya moto. Yaani hunu uwanja watawapata watu aina mbili tu, mwenye kuingilia mali ya watu na mwenye kuingilia vyeo vya watu. Wailul lilmutaffifin, adhabu hiyo ya wail. Wail, Mtume swalla sallam atuambia wadun fi jahannam, ni uwanda, ni ground imewekwa kwenye moto hiyo special lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nasi wa idha kaluhum au wazanuhum, hawafanyi sawa sawa katika mali ya watu. Wakati yake yeye hisabu in details, wakati ya mwingine upigwa barnami. Ujue haya ndiyo mashukio, huna mashukio mengine. Wailul lilmutaffifin. Akatuambia katika sura nyingine kuhusu zeo za watu kusengenya, wailul likulli humazatil lumaza, humazatil lumaza. Ikiwa wewe wasengenya kwa mato, ikiwa wewe dharau mtu kwa kope, ndo hawa watu wakina fulani, kina chama fulani, umeona haje. Ikiwa wewe utasema kwa mdomo, ikiwa wewe wasema kwa kope, Mwenyezi Mungu amekuwekea adhabu ground mzima umewekewa wewe, utaiweza? Tahadhari mali ya watu, tahadhari vyeo vya watu. Wakati wa hajjatul wadaa, hija ya mwisho, Mtume swalla sallam kwenda kuhiji, aliwaambia masahaba neno kama hili, ala inna dima'akum, jueni damu zenu, wa a'radhakum, na vyeo vyenu, haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, ala hal ballaghtu. Ni haramu kama kwamba huu mwezi ni mwezi wa haram, mji ni mji wa haram, na siku ni katika siku ya haram. Ala hal ballaghtu, kisha akauliza, je, nimefikisha ujumbe? Amefikisha. Lakini suala, tumeukubali? Hatuharibu vyeo vya watu, hatutawanyi damu za watu. Leo wako watu wako tayari kivyovyote, ikiwa fulani atakosa tutamwaga damu. Sikiliza, juzi tumeambiwa hapa Ijumaa, ikiwa wewe muamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya mu'min billah, sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa sulhul Hudaybiyah mwaka wa 6, sulhul Hudaybiyah, Mtume ametoka kwenda kufanya nini? Kufanya umra. Aambiwa usiingie. Amefika mahala paitwa Hudaybiyah, aambiwa la, hakuna kuja Maka, rudi mpaka tutakapo sisi. Jamanini, mwaka mankataza mimi kuja kuingia Maka? Amwambia ni hilo tena, tunataka mkataba baina yetu sisi na nyinyi, sulh miaka 10, hakuna vita. Atakaye kusilimu mpaka tumuulize umetendeshwa nguvu au umelazimishwa, umelazimishwa au kwa khiari yako. Atakaye kuritadi hakuna mambo ya kumuua.
Mwate arudi zake. Kuna maana yake twajua kuna wengine kwenye Uislamu mumeingiza kinguvu. Mtume andike, akubalia. Sayyidina Umar anambia, ya Rasulullah, kwa nini wewe wakubali idhilali kama hii? Mtume SAW sallam amwambia, ya Umar, mimi niko tayari kuandikiana mkataba na yoyote maadamu fihi, ndani yake kuna kutotawanya damu. Maadamu ndani yake kuna kutotawanya damu, mimi niko tayari kuteremka katika hukumu kama hiyo. Hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa dhalili, alikuwa dhalili. Wewe wajua kwamba katika Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 6, miaka 13 alioishi Maka na miaka 6 imekuwa miaka mingapi? 18, si ndio? Miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah, Waislamu waliosilimu sio Waislamu waliopatikana kuandia utumi, mtume apewe utumi kwa miaka 18 hawakupatikana Waislamu kama kwa miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah. Hakuna ruhusa kupigana zita tayari, hakuna anayeritadi asirudishwe katika Uislamu kinguvu tayari, anayesilimu lazima tumuulize tayari. Yote nini bwana, mimi dini yangu si dini ya damu. Ikiwa nyi fikra yenu kwamba dini yangu imekuja kutawanya damu, niko tayari. Miaka 10 mimi niko tayari, miaka 10 tuandikiane agreement. Na wakasilimu watu hawakuwahi kusilimu mpaka wakaja wakauvunda wao Makureishi mkataba kwa miaka miwili, hali waliokuwa wakiiona, sababu waliwapata Waislamu sasa waweza kutangamana na wasiokuwa Waislamu, wakawaonesha hii ndio dini yetu, dini yetu yatuamrisha haya mazuri, kunena kwa uzuri. Ndugu yako hata kama si Muislamu amiliana naye kwa uzuri, ukafiri wake tukia ukafiri wake, usimtukie yeye. Wakaamiliana nao kwa uzuri, kila mmoja akaona, kumbe hii dini ya Muhammad ni nzuri, kumbe hii dini ya Muhammad ni tamu, kumbe hii dini ya Muhammad yamrisha tabia njema. Wakaingia. Kwa nini Mtume swalla sallam akubalia haya yote? Aliona Sayyidina Umar aliona ni udhalilifu. Mwisho walipokuwa katika mkataba waandikiana, alipoandika min Muhammad bin Abdul min Muhammad Rasulullah, wakamwambia futa Rasulullah. Ha? Sema kama sisi tulikuwa tunajua wewe ni Rasulullah, tuna haja kupigana na wewe. Sisi maana kupigana na wewe ni hiyo kuwa wewe ni Rasulullah, wadai wasingizia kuwa wewe ni Rasulullah, futa. Mtume swalla sallam amwambia Sayyidina Ali futa. Sayyidina Ali amwambia mimi sifuti, mimi nakubali wewe ni Rasulullah. Mtume amwambia nionyesha mimi ni wapi? Ni wapi? Ni hapa. Mtume swalla sallam akachukua wino akafuta. Alifuta Rasulullah kwenye barua yao. Ndo hakuwa Rasulullah, ni Rasulullah mpaka leo. Na kila atakayekataa huzidi kuonekana kwamba ndio Rasulullah. Lakini ajabu kwa wewe ambaye kwamba umezaliwa ukadirika waambiwa ni Rasulullah, hutaki kumfuata yake. Sayyidina Ali na yeye wakati wa khilafa yake walipokuwa na zita na Muawiya, wakakubaliana wafanye sulh baina Amr bin al-As na Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali akatanazal, akakubali kuwata uongozi. Akaambiwa wale khawariji wakatoka wakamwambia, hatukubali sisi, tumekubali wewe kwamba ni kiongozi, leo hata uongozi. Asema sikuwata uongozi kwamba mimi sistahiki, lakini nimeata uongozi kutunga damu za Waislamu zisimwagike. Leo watu wapanga swa sisi twataka kivyovyote tutatawanya damu. Wewe sijui kiongozi wako nani? Wallahi si Muhammad. Kama kiongozi wako ni Muhammad, ni huyu. Huyu ndio alomlea Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akaona watani hata uongozi kwa ajili ya kuhifadhi. Kuhifadhi nini? Damu ya Waislamu. Leo kuna watu wawapangia Waislamu wendani wao, haifai hata sio kwa Muislamu. Kwa nini umpangie mwenzako mabaya? Kwa hiyo ndugu zangu, maashara alhadhirin, amani ni kitu muhimu. Tukiitunga amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibakisha kwetu sisi. Na kutunga amani ni kutunga mambo ya kusababisha amani, mambo ya kusababisha amani. Matamshi mabaya watatutambua, watatuona, hawatujui sisi, tutawaonesha, tutawatoa. Haya ndiyo matamshi ambayo kwamba hafiz ni yenye kuburisha vita, hayatakiwi.
Na angalia wewe, hata serikali wametangaza kwamba kuanzia tarehe 5 yoyote atakayekuvaa fulana ya chama chochote ndani, yoyote kuanzia tarehe 5 ukivaa gari lako lina chama chochote ndani. Kwa nini tufikie hali namna hii? Wewe mtu huna uhuru hata kuvaa, kwa sababu wewe wavaa na avao humkubali. Ingekuwa mimi nivae na wewe vaa utakacho, ingekuwa hakuna matatizo. Lakini mimi nikisha kuvaa hii yenye sura za mtu fulani na wewe umevaa sura sio ule mtu wangu, basi mimi nakuona wewe adui yangu. Ndio namna tunavyoonana sasa hivi. Kuna watu kwenye mitaa, nyumba hii imebandikwa picha ya fulani na huku ya alani, hawasalimiani. Ule ukimwona uinamisha kitwa. Subhanallah, subhanallah. Ya muslimin, ya mu'minin, fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Kama kuna haki ya kuchagua mtu, tumchagueni mtume na sera yake, ndio kufaulu kwetu. Hakuna mwingine ambaye kwamba atatufanya sisi tufaulu. Siku zote walikuwa wapi? Miezi hii mitatu ndio kila mmoja amesimama ataka kuonesha yeye ndio ataka kutuokoa sisi. Sisi kuokolewa kwetu si kwa kupata chama fulani, kuokolewa kwetu ni kwa kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kuokoka kwetu. Kuokoka kwako kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Hakuna kufaulu. Sisikie fulani amefaulu, alofaulu ni yule alioepushwa na moto. Lakini ikiwa ataingia motoni, wallahi huyo amefeli. Na atakayekuepushwa na moto hata kama hakumiliki shilingi, huyo kwa nasi ya Qur'ani, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Na hakika tuipigania, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Twaghurika, walighurika kabla yetu sisi, imewafikia na wewe usighurike na usighuriwe. Usiangalie anayezungumza amevaa vazi gani. Ikiwa kuwekeza kwa Mungu na mtume ndio afaa kumfuata. Ikiwa kuwekeza kwa mtu siye Mungu na mtume hufai kumfuata, hata akapanda yule mimbari. Afaao kufuatwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kiongozi ni yeye, asokuwa yeye hafai kuwa kiongozi, asokuongoza kwake yeye hafai kuwa kiongozi, asolingania kwake yeye hafai kuwa kiongozi. Mwisho, wito kwa mashekhe wendani wangu, kwa ambao kwamba wavaa vazi la Uislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Tuangalie ni njia gani tutaweza kuweka umma pamoja. Maneno yoyote ambayo kwamba yakuwa ni msingi ya kuwatengamanisha watu, tuyateni nayo. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mtume alitahadharisha kwamba akhiru zamani watakuya watu ataizanya dini yake biaradhin yasirin min ad-dunya, powe donge dogo khalas, anene atakalo yeye. Muogope Mwenyezi Mungu, kuna kaburi kesho, hutotiwa nazo zile pesa. Fadhali uishi maskini lakini huna hisabu, hukutukua dhima katika shingo yako. Leo utoe matamshi, upambanue watu, utengamanishe watu, ufarakanishe watu, faida yake nini? Kwa hiyo natoa wito, jamanini, tusisikilize wito wowote wa kututenga. Tafadhalini tuheshimiane hisia, mpe mwendani wako nafasi. Sijawaambia kwamba votini msivoti, mimi siko hoko kamwe. Hayo ya voti mimi hayana umuhimu. Anayevoti voti haitobadilishia kitu, ni urongo. Maneno yanenoayo kwamba kura yako ni maisha yako ni urongo. Sikiza ukweli, taa yako ndio maisha yako, taa yako ndio maisha yako. Ni wengi wanaothamini kura, kesho watanena ya laitani qaddamtu lihayati, sababu huu sio uhai, na uhai huo hauendi na cheti cha kura. Mwenye cheti cha kura takwenda, asokuwa na cheti cha kura takwenda, lakini mwenye amali sasa huko ndio ule mwenye amali haneni neno hili, ule asokuwa na amali anene mimi nacho hichi cheti changu hichi, mmevoti nyaka zote. Ya laitani qaddamtu lihayati fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu wala yuthiqu wathaqahu. Kwa hiyo jamani, tutanabahi sana. Mwenyezi Mungu atatupa amani, Mwenyezi Mungu atujalie huu uchaguzi utakaokuja uwe bardan wa salama. Kila atakaye kheri kwa binadamu Mwenyezi Mungu ampe lile kheri, na kila asotaka kheri Mwenyezi Mungu ambadilishe ampe la kheri, na wale waliokusudia maovu Mwenyezi Mungu atuepushe shari lao. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi namna hii ni hii, kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kujaliana, kwa dini tofauti, kwa mila tofauti, kwa kabila tofauti, kwa madhehebu tofauti, tuheshimianeni, tupiane nafasi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Kuna wengi ni wagonjwa, wengine wako hapa hapa wametuhusia dua, Mwenyezi Mungu atawapa siha na afya. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Walioazimia kwenda haji Mwenyezi Mungu awatimizie safari yao. Ambao kwamba hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.